Robert Francis Kennedy na vita dhidi ya makundi ya kihalifu yaliyohitimisha ndoto zake za kuwa rais. Robert Francis Kennedy alizaliwa mnamo Novemba 20 mwaka 1925. Alizaliwa Brooklyn na kufariki Juni 6 mwaka 1968. Alifariki akiwa na umri wa miaka 42. Kuna muda alitambulika kama RFK akiwa ni mwanasiasa na mwanasheria wa kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa 64 wa Marekani. Alihudumu kuanzia Januari mwaka 1961 hadi Septemba mwaka 1964. Robert hadi umauti unamfikia alikuwa seneta wa New York kuanzia mwezi Januari mwaka 1965 hadi Juni mwaka 1968, mwezi alipouawa. Robert na kaka zake John pamoja na Edward walikuwa wanachama wa Democratic Party na kutazamwa na wanahistoria kama alama ya urebeli wa kisasa ndani ya Amerika. Alizikwa katika makaburi ya taifa ya Arlington na kuacha watoto kadhaa. Baba yake alikuwa ni Joseph Kennedy Sr. na mama yake ni Rosie Fitzgerald. Elimu yake ya sheria alisomea katika Harvard University na University of Virginia. Baada ya miaka 4 ya kiza katika taifa la Marekani kutokana na matukio ya kuuawa wanasiasa na wanaharakati, huku tukio kubwa lilikuwa ni kuuawa kwa rais kipenzi cha raia tabaka la kati nchini John F. Kennedy mwaka 1964. Mdogo wake naye alijitosa katika mchakato wa kuwania urais na kuchuana na mwanasiasa kutoka chama cha Democratic. Robert Francis Kennedy akiwa ni seneta wa New York katika mchakato huo baada ya kuhudumu kama mwanasheria mkuu katika utawala wa kaka yake, kushuhudia Kennedy akiuawa na kuacha taifa hilo njia panda. Jimbo la California mnamo tarehe 5 mwezi Juni mwaka 1968 katika ukumbi wa hoteli ya Ambassador ulifanyika mdahalo dhidi ya seneta wa Eugene McCarthy na kutoa hotuba iliyompa ushindi wa kuongoza chama chake cha Democratic kuelekea uchaguzi mkuu. Vifijo, nderemo vilitawala katika ukumbi wa hoteli ya Ambassador uliopo Los Angeles. Robert akiwa na matarajio ya kuwa rais wa taifa hilo, pasina kujua siku hiyo ilikuwa siku ya mwisho wa uhai wake. Watu wakiwa na shauku na kuulaki ushindi wake, walinzi wake waliamua kumwondoa ukumbini kupitia njia ambayo awali haikuwa imepangwa kutumika katika taratibu za kiulinzi. Muda ulikuwa umeyoyoma na alihitaji kupumzika. Usiku mnene ukijongea, ilibidi kutumia njia ya rahisi kumtoa ukumbini. Robert pamoja na watu kadhaa waliokuwa wanamuunga mkono wakielekea njia ya kutokea ukumbini. Hapo hatua kadhaa walikutana na kijana aliyebeba kipeperushi cha kampeni ya Robert bila kutambua nyuma ya kipeperushi hicho kuna kitu gani kimebebwa na kijana huyo ambaye baadaye alikuja kutambulika kwa majina ya Sihan Bishara Sihan, ikiwa ni Mpalestina mwenye umri wa miaka 24. Sihan alikuwa amekamatia mkononi silaha aina ya 22 caliber 8 shot Eva Johnson, na hapo akaamua kumtokana Robert Kennedy, your son of bitch. Kisha tukio la kumshambulia kwa kutumia silaha aliyokuwa nayo likafuatia. Risasi mbili zilitua katika eneo la kwapa la mwili wa Robert F. Kennedy na haikuonekana kumjeruhi vibaya, na risasi ya tatu ilipiga eneo la kichwani, eneo la sikio la kulia na kumpeleka moja kwa moja mpaka chini Robert. Jeraha la risasi ya tatu lilimpelekea kupoteza fahamu. Tukio hili lilikuwa la haraka sana na walinzi kutaharuki, mtu waliokuwa wanamlinda akiwa chini ya Sihan kurukia eneo la walinzi hao, akiwemo nyota wa zamani mwana michezo Russell Grill na Rafael Johnson waliokuwa katika eneo la tukio. Wote walikuwa katika eneo la tukio.
Sirhan alitumia silaha hiyo kupiga eneo la wahudhuriaji na kupelekea taharuki kubwa katika ukumbi wa Ambassador na kujeruhi watu kadhaa waliokuwa wamesimama eneo hilo. Kulipokucha majira ya asubuhi saa 1:44, Senator Robert F. Kennedy alifariki dunia ikiwa ni tarehe 6 mwezi Juni mwaka 1968. Sirhan hakuwa na majuto kwa kitendo hicho, zaidi alijipongeza kwa mauaji hayo, ila akaomba radhi kwa umma kutokana na kitendo chake kilichopelekea majeruhi kwa wahudhuriaji wa mdahalo huo siku ya tukio. Vyombo vya habari vilipasha umma haswa juu ya milio ya risasi kuwa ilikuwa ni zaidi ya 8 iliyosikika ukumbini hapo na kuibua hisia kuwa huenda kulikuwa na wahusika zaidi ya Sirhan katika utekelezaji wa mauaji hayo. Mashuhuda wengine wakienda mbali kwa kusema Sirhan hakusogea zaidi ya futi 2 au 3 kutoka alipokuwa Robert, na iweje sasa katika kando ya jeraha lake kuwe na masalia ya baruti inayokuwa na risasi. Hii iliashiria mtu aliyetekeleza tukio hilo alikuwa ni kando ya mhanga Robert Kennedy. Hii ilipelekea mahojiano zaidi ya mashuhuda baada ya viashiria vilivyopatikana kando ya jeraha kwa kuonekana kuna mkandamizo katika sehemu zilizopata athari kutokana na shambulio hilo. Sirhan alishtakiwa kwa kufyatua risasi 8 baada ya vyombo vyenye mamlaka kuokota maganda ya risasi yaliyokotwa ukumbini, ingawa taarifa nyingine zilidai ni zaidi ya risasi 8 zilizopigwa katika eneo hilo. Ingawa haikupatikana ganda la risasi kutoka kwa mtu wa pili zaidi ya silaha aliyotumia Sirhan. Katika mwendelezo wa kiuchunguzi katika kukusanya ushahidi, mmoja wa walinzi wake alishukiwa kuhusika na mauaji ya Robert na alitambulika kama Eugene Caesar. Mmoja wa mashuhuda wa tukio alidai kumuona Caesar akichomoa iliyokisiwa ni aina mojawapo ya silaha na alikutwa nayo Sirhan na kuitumia. Ikiwa inatambulika ya kuwa silaha aliyotumia ni 38 caliber na tukio hilo lilitekelezwa na silaha aina ya 22 caliber, na ikafikiriwa nadharia ya Caesar alikuwa na silaha ya ziada katika soksi na aliitumia kisha kuwapatia washirika wenzake katika tukio. Caesar hakuwahi kufunguliwa jalada la kuhusiana na tukio hilo. Nadharia ya kuhusisha watu au vikundi mbalimbali ilizidi haswa kutokana na Robert kuwa na upinzani tokea awali na makundi ya uhalifu katika taifa hilo na hata jamii za kimataifa pia. Wote waliohisiwa kuhusika, basi uchunguzi dhidi yao ulifanywa na mmojawapo ni Sandy Serrano. Shaka juu yake zilitokana na kuondoka eneo la tukio muda mchache kabla ya tukio na kwenda katika moja ya vibaraza vya hoteli hiyo, ikisemekana ni kwa ajili ya joto iliyokuwepo ukumbini na kuvuta sigara. Lakini aliporejea ukumbini aliongozana na wanaume wawili na mwanamke akiwa amevaa vazi jeupe la polka doti. Mwanamke huyu ndiyo alizidisha utata pia baada ya kusikika kwa sauti za risasi. Serrano hakurejea mpaka ukumbini, na hivyo ilikuwa ni mwanamke walioongozana awali kurejea mahali alipokuwa amesimama na kupiga kelele huku wakisema tumempiga. Serrano ilimbidi aulize ni nani waliyempiga na kujibiwa kuwa wamempiga Robert Kennedy. Utata uliibuka baada ya polisi kumkamata mwanamke aliyetambulika baadaye kama Kath Farmer na kudai kutomtambua, ingawa alikuwa na vazi aliloonekana nalo mwanamke aliyerejea naye ndani na baadaye kusikika akifurahia kufanikiwa kwa mpango wao. Baada ya uchunguzi kukamilika, kesi ilichukua nafasi yake na baada ya ushahidi kutolewa mahakamani, Sirhan Bishara Sirhan alikutwa na hatia na ikionekana kuwa alitenda kosa kwa sababu za kisiasa. Sirhan alihukumiwa adhabu ya kifo, ingawa adhabu hiyo ilikuja kubatilishwa baada ya katazo la mahakama kuu mwaka 1972, siku chache baada ya Sirhan kukutwa na hatia. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwa Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.